Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Katika kongamano hili tuna tamko kama kitengo cha walimu wanawake taifa. Kwa kuzingatia sera ya jinsia na walimu wanawake ya mwaka 2013 ibara ya 6(1), wajibu wa kamati ya jinsia na walimu wanawake kifungu kidogo cha 4 ni kuwahimiza na kuwatia moyo walimu wanawake kugombea na kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani na nje ya chama. Kupitia kifungu hicho tunamuunga mkono mwanamke mwenzetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukizingatia kwamba kwa mara ya kwanza tangu uhuru ndiye rais wa kwanza mwanamke na amefanya mambo makubwa mazuri ya kushangaza ulimwengu. Tunamuunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 1 za kuchukua fomu ya kugombea urais katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.
Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu hawa kwanza wamefurahishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuteuliwa kuwa mgombea pekee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uteuzi huo, lakini kilichowafurahisha zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameridhia kuendelea kuwepo kwa kliniki inayojulikana kwa jina la Samia Teachers Mobile Clinic. Kliniki hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia wizara zote zinazomhudumia mwalimu ziende field kwenda kumhudumia mwalimu kule kule aliko. Na wizara hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini na Tume ya Utumishi wa Walimu. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, wako mkoa wa Songwe wanaenda kuhudumia walimu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaipongeza sana serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kuonekana, hususan kuwahudumia walimu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasi walimu tunaahidi tutaendelea kumuunga mkono kwa asilimia zote.